Watu waliokufa wale.
Mm.
Nakaa nao napiga nao story nini, hata tungekaa mimi na wewe huwezi amini kwamba mimi naongea na nani. Ila nitakusimulia tu kwa bwana, mbona fulani amekuja hapa?
Mm. Ndio.
Nilikuwa naye hapa.
Ndio.
Kwa kuamini sio rahisi, ila mimi ndio nilikuwa nakaa nao wale watu.
Mm.
Wanachimba kaburi na waangalia.
Mm.
Wanachimba kaburi wanalia, wanalia, mimi nawaangalia. Ndugu hawajui kwamba kaburi wamechimba au wamefanya nini.
Mm.
Nikawa nawasimulia, bwana mimi hapa umenichimbia kaburi.
Ndio.
Na imetokea nini na sasa unaendeleaje?
Kuamini sio rahisi. Kwa sasa hivi kweli baba namshukuru Mungu, naendelea vizuri, nipo vizuri, roho ya nani ya mauti haipo.
Ndio.
Namshukuru Mungu babangu.
Tangia lini na kilifanyika nini?
Nina mawiki toka nimefunguliwa yeye.
Una maiki. Kilifanyika nini? Ulikuja ni hapa au ilikuwaje? Sasa ukawa vizuri, ulifunguliwaje?
Ninalia mara ya kwanza kabisa nilivyoumwa, nikaumwa. Nikasema we, nilivyoumwa nikawa nalia pale majini yamenishika, nililia. Wakampigia dada simu, nikompigie dada aje tu aniombee. Kama nitafariki basi, ila tu aniombee.
Dada yupi?
Yule pale.
Nani? Amen.
Kiukweli alipokuja kuniombea nilikuwa sijai sema Mungu nisaidie, Yesu nisaidie, nilikuwa sijai ongea hilo neno. Lakini alipokuja kuniombea nikashangaa, hakunishika mkono, hakunifanya, nikaa naomba mle ndani. Alipoomba mwenyewe nikafunguliwa kwanza kujiombea mimi.
Amen. Amen.
Jiombea mle ndani, jiombea, jiombea, nikasema dada, yani sasa hivi kuanzia leo tupo yani pamoja, yani kanisani wote tunaenda.
Naam.
Amen.
Naam.
Kweli nilipoingia huko kanisani nikawa naendelea na maombi.
Naam.
Kuomba kuomba nikaa nimetapika.
Okay.
Nilitapika, nilipotapika ndo nikawa nimefunguliwa, ile roho ya kunibana huko haipo.
Okay.
Roho ya kunibana
Amen.
Hongera, hongera sana sana. Hongera sana. Una lingine?
Hamna babangu, asante.
Mungu akubariki sana wewe binti, umeanza vizuri. Umeanza vizuri sana.